أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا. قال الله جل في علاه: فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla wa ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, usikum na wahusia kama ilivyokuwa wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma waliotangulia na kwetu sisi kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, bitibaa awamirihi, kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajtinab nawahi, na kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul ikram, matatizo ambayo kwamba leo tunashuhudia udhaifu wa imani ya Muislamu, udhaifu ya hali ya Waislamu, udhaifu ya mujtama ya Kiislamu, imepelekea sababu kuu mara nyingi tukakosa kutofautisha kauli mbili, kusahau na kughafilika. Kusahau ni sifa ambayo kwamba kila mwanadamu anaye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akasamea. Ndio maana katika Sura al-Baqara ikawa miongoni mwa dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunza ni kusema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Lakini almughafala, kughafilika ni kitu gani? Kughafilika ni Muislamu kupuuzia maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa katika ibada au katika maisha. Leo ukiangalia katika mujtama ya kuwa hakuna Muislamu la yaarifu fadlu sala, hakuna mtu asiyejua fadla ya sala, wala yaarif, wala hakuna mtu ambaye kwamba asiyejua fadla ya kusoma Qur'an. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia as-siyam wal Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah. Saum, funga, kufunga imma ni ya fardhi au ni ya sunna, na kusoma Qur'an, hivi vitu viwili vitamtetea mtu siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ukiangalia shime aliyokuwa naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutopuuzia ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatoa mfano, anaonekana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Akaulizwa, ya Rasulullah, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, mbona waonekana unafunga sana katika huu mwezi kulikoni miezi mingine? Qal, Mtume akasema, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huu ni mwezi ambao kwamba watu wengi wamepuuzia, wameghafilika. Wa fihi turfa amal ila Allah rabbil alamin, ndio mwezi ambao kwamba amali ya wanadamu, amali yetu sisi inapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa yeye kutumia fursa katika wakati ule akasema, wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, nikapenda mimi nikithirishe kufanya ibada ya funga katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa amali wa kwamba zitasajiliwa mimi nikawa ni mwenye kufunga. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia katika masaili yetu sisi Waislamu kupuuzia khairat, mema yako mengi Muislamu anaweza kufanya, sawa katika ibada, katika kusaidia, lakini watu wengi huwa wanapuuzia, wanaona kuwa zile fadhila zile thawabu hawana haja nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun. Wa Anaeleza Aisha radhiallahu anha na Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu, kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuallimuna haulai alkalimat kama yuallimuna alkitab, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza haya maneno kama vile alivyokuwa akitufunza sisi Qur'an. Maneno yale, Allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa adhabi alqabr. Allahu akbar. Adhab alqabr 5 marat fi al-yawm, mara tano kwa siku. Kila Muislamu anaomba kabla ya salamu ndani ya sala yake, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati mahya wa mamat wa min fitnati masihi dajjal, mara tano. Lakini tunazika, tunabeba janaiz, tunaona mauti, lakini khauf kwetu sisi hatuna. Kwa sababu ya nini? Tunapuuzia. Kwa hivyo ni wale ambao kwamba la yarjuna liqa'ana, hawajatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waradu bil hayati dunya, na wameridhia maisha dunia. Kila mmoja mbio yake ni dunia, mbio imekuwa ni dunia. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud anasema katika surati Zumar aya 24, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza masahaba, na hii ni suala vile vile anatuuliza sisi. Abdullah ibn Mas'ud anasema, ma kana baina islamina wa baina an atabana Allah, baina kuanzia muda ambao kwamba tulisilimu sisi na muda ambao kwamba aya hii iliteremka, illa arba'a sanawat, ilikuwa ni miaka 4. Aya gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubahum li dhikrillah. Je, haijawatosheleza muda, haijapita muda ya kutosha kwa wale wenye kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani zao ukiingia hofu, kuwa na hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe leo umri wako ni miaka 10 au 20 au 50 katika Uislamu. Ukiangalia katika huu mwezi peke yake umesoma Qur'an mara ngapi? Huu mwezi peke yake umefunga sunna ngapi? Huu mwezi peke yake umesali sala za faradhi mara ngapi? Sunanu rawatib, sunna baada ya sala ni ngapi umezisali? Si ajabu ukaona Muislamu anaingia msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hasa faida, hasatan katika hii siku ya Jumaa. Mtu wa kwanza, hadithi maarufu kila mmoja wetu anajua, anayekuja mara wakati wa kwanza, wakati wa pili, wakati wa tatu, mpaka ile mtu wa mwisho ambao kwamba anapata ujira kama yai. Njoo uangalie Uislamu, wengi wetu sisi tunakuja kipindi gani? Nini imetuzuia sisi kuja mapema? Kupuuza, kughafilika. Abu Huraira radhiallahu anhu baada ya kusikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia siku ya Jumaa, ndani yake akapata ibara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndani yake kuna kipindi ambao kwamba mtu akiomba dua yustajab, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua yake. Abu Huraira akawa ni mwenye kukaa anatafakari hadithi hii. Mara akaja sahaba mwingine akamuuliza Abu Huraira, bwana wewe, hii kipindi hii baada ya siku ya Juma kuna wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dua inakubaliwa ndani yake. Akasema naam, mimi najua wakati ule, the exact time period ambao kwamba ukiomba dua naweza nikaeleza. Akaulizwa ni gani? Akasema baada al-asr, baada salat al-asr. Njoo sasa baada salat al-asr katika msikiti ya Jumaa, utapata watu wengi hawapatikani katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yule ambaye kwamba atakayesali raka 12 za sunna fil yawm wa layla, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba katika janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tukithirishe kusema la haula wala quwwata illa billah, tutajengewa nyumba katika, unapanda mti katika janna. Kam minal muslimin, kwetu sisi leo ni wangapi baada ya sala atajilazimisha yeye atasali qablia, baada ya sala ataondoka, licha ya kuwa anajua hizi fadhail, anajua hizi faida, lakini kwa sababu ya kupuuzia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi kupuuzia sehemu yoyote ama kwamba fursa yoyote ama kwamba anayopata, hata kama anashughulika na masala ya umma, lakini vile vile anaikumbuka nafsi yake. Hata kama anashughulikia masala ya umma, anafanya da'wa, lakini kuna kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa anaipigania nafsi yake, hakosi katika ibada. Asahabi Aus ibn Hudhaifa anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea baadhi ya kundi moja akawapeleka wakawa wanaishi kwa Mughira ibn Shu'ba. Kundi ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatengenezea tent baina ya msikiti na nyumbani kwake, akawaweka pale. Na ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala ya Isha anakwenda kuwatembelea, kuwafunza dini na kuwajenga kiimani. Na moja katika masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam akachelewa, wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nini ambapo kwamba imekuzuia wewe mpaka umechelewa kuja sisi kupata mafunzo, kutufunza sisi baadhi ya masaili ya dini na mambo mengi katika maisha yao ya dunia na kesho akhera? Sikiza majibu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, mimi nina azma ya kusoma Qur'an na nikachelea, fakarihtu, nikachelea nikitoka kabla ya kusoma Qur'an, huenda nisisome. Ummu Salama anasema aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja baada ya asr, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali sunna raka mbili baada ya asr. Akamuuliza, ya Rasulullah, hii sunna baada ya asr, tunajua hakuna sala baada ya asr, hizi ni zipi? Akasema, shaghalani, walinishughulisha mimi nasun min Abd Qais, walinishughulisha mimi watu wa Bani Qais, ikawa twazungumza, ikanipita mimi kusali kablia baada dhuhur, ikawa mimi nailipa saizi asr. Sisi ikikupita sunna, je, tunaweza kulipa? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hawezi kulipa kusali, pengine amepitikiwa qiyamul layl, anazisali mchana. Je, sisi twaweza kufanya? Tunaona hayana umuhimu kwetu sisi, tunadharau. Kuna fadhail nyingi. Allah, Mtume anasema man bana lillahi baitan, atakayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba katika dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea nyumba katika akhera. Na si kujenga nyumba nzima, tofali moja, mbili, tatu, lakini kila moja atakuuzia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi yake, hakika miongoni mwa dua akasema, ud'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi mna malengo na mnatarajia Allah subhanahu wa ta'ala kuikubali dua zenu. Wa antum muqinuna bil ijaba. Omba dua, lakini una matarajio makubwa Allah subhanahu wa ta'ala ataitakabali dua yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali dua kutoka katika moyo ambao kwamba imeghafilika, moyo ambao kwamba mtu ambao kwamba anapuuzia ibada yake. Khairati ziko nyingi, khairati ziko nyingi. Ukiangalia kwa ibada hatumo, tunapuuzia ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata zile ambazo kwamba tunaona kuna fawaid ndani yake.
Lakini watu wanapuuzia mpaka tumefanya dini waliokuwa kabla yetu sisi salafu salih rahimahullah walikuwa na ghera na pupa na hamu ya kupeleka dini mbele, mpaka tuona leo sisi pengine kuna baadhi ya miji watu wanasali katika masajid, kuna buyutul aitam, nyumba za mayatima. Kuna watu walijinyima wakasema, mimi ninatoa hii wakfu fi sabilillah, natoa hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tukafanya dini imekuwa ni kama ni chombo kwamba twaomba. Uislamu imefikia, ukitaka Uislamu uende mbele tuombe. Kwa sababu gani? Hakuna mtu akona ghera ya dini. Na mara nyingi Mtume alikuwa na ametuambia mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea, na vile vile unachotoa huku si vizuri ya huku iweze, yani kufanya hamu kukimbilia ibada na kufanya kwa siri. Lakini tukisubiri haiendi. Waislamu ni wangapi leo? Utapata wazee wamekaa kwa vijana, kila mmoja anasoma Qur'an. Wallahi utakuja kupata kuna mtu miaka 5, miaka 6, miaka 7 mtu anasali, lakini ukipata sala yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuna mapungufu. Qiraa suratul Fatiha hakuna, hajui. Tashahud hajui. Yani sala yake ina matatizo, na wallahi hana muda, anapuuza. Qur'an haina muda fulani, wala sio ya watu fulani, wala sio ya daraja fulani, ya kuwa sisi ni wa kusoma sura, sisi ni wa kuhifadhi Qur'ani nzima. La, kusoma Qur'an ni kwa kila Muislamu. Kutafuta kusaidia si ya watu fulani, si ya matajiri, bali ni ya kila Muislamu. Tunapokaa sisi Waislamu tukaona umuhimu katika dini yetu, katika ibada, tukakimbilia ibada, kufunga kama saum, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamweka mbali na moto wa Jahannam 70 kharifa. Hizi ni fadhail. Kusoma Qur'an itakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya khairat, kusali qablia, kusali baadia, kusali witri. Hata kama wewe unaona kuwa huwezi ukasali ukaamka usiku umechoka, unaruhusiwa baada ya isha kusali walau hata kama ni rakaa moja. Nani anayesali? Kila mmoja mashghul, tunakimbilia dunia, na hii dunia umri wetu ni mfupi sana, na dunia tunaikimbilia itaondoka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru lakum innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatul kiram, kila mmoja ahisabu nafsi yake. Ibada ziko nyingi. Wallahi sisi tuko katika neema, neema kubwa ambayo kwamba watu wengi wameghafilika nayo. Neema ya kwanza ni siha, afya. Allah ametupatia afya wal faragh, tuna muda. Mtu anafanya kazi walau katika mujtamaa yetu weza kupata nafasi ukasali duha. Mtu anapata nafasi, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia una fursa ya kutafuta dunia yako, kisha anakwambia katika mujtamaa wetu sisi kila mfanyakazi anapewa break ya 1 hour, dhuhur saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili. Hii ni wakati fanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu ni wakati wa kusali, angalau weka katika kile kipindi nitafungua walau safha moja, nitafungua ukurasa moja Qur'an niweze kusali. Ndio ni sehemu ambayo kwamba unafanya mawasiliano yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekuja kusali asr, tenga muda wako, fika mapema. Tuache kupuuzia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuache kupuuzia dini, tuache kupuuzia ibada. Hakuna siku kubwa kama siku ya Jumaa. Kuna baadhi ya masajid ukienda yaumul Jumaa, wallahi kama utafika saa 5 basi wewe uko nje nje kabisa. Lakini kwetu sisi, kwani wale wana Uislamu ipi na sisi tuna ipi? Raghaba katika ibada. Saa 6 na Saa 6 kamili utapata wengine hata nafasi hakuna kabisa. Sisi saa 6 kamili ukija safu ya kwanza unaweza kuipata, na unaweza kwenda na ukarudi, ukaenda ukarudi. Kwa sababu gani? Hatuna raghaba ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama siku ya hadithi ya Abu Huraira, baada ya asr mtu akifanya dua mustajab, zile nyakati ambapo kwamba dua inakubaliwa, si ajabu ukapata baada ya asri misikiti yote imefungwa, milango imefungwa, hakuna mtu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaweza kupata 10 ya mwisho ya Ramadhani, kuna baadhi ya masajid zinafungwa misikiti, watu wamemaliza tarawih, mlango maghluq, kila mmoja amefungwa. Saa hizi tunasali Jumaa, baada ya Jumaa kuna sunna baada al-asri kuna sunna ni baada al-maghrib na baada al-isha, baada al-fajr, zile sunna rawatib. Kuna wengine hawasali, yeye akikuja tu ametime ile time ya fardhi, ameingia saa 7:30, saa 7:15 anaingia anasali, akimaliza haoni, sikuwa hajui, sikuwa hataki, lakini hana raghba, hana pupa, hana hamu naye. Wallahi, ukiingiza imani, utamu wa imani ikiingia katika nafsi yako, utakuwa unajipinda kila wakati kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa unajua ni kitu gani ambao unafanya. Qala Allahu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.